Ushindi ambao kimsingi tulihitaji sana. Haikuwa mechi nyepesi. Sfaxien mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo wao muhimu wa kuamkia. Walihitaji kuandikisha alama tatu za kwanza ili kuweza kujiwekea mazingira ya na wenyewe kuitafuta robo finali. Kwa hiyo mechi ya leo walikuja kwa nguvu sana, walikuja na mpango mzuri wa mechi, walikuja walishambulia muda wote na walikuwa very tough kuhakikisha kwamba wanakusanya walau alama zao za kwanza katika michuano ya kombe la shirikisho msimu huu. Sisi Simba Sports Club tunajipongeza pakubwa kwa kupata ushindi huu. Haijawahi kuwa nyepesi kupata ushindi ugenini Afrika, lakini kwa Simba Sports hilo limewezekana kutokana na ubora wa timu yetu tuliyokuwa nayo hivi sasa. Lakini kama haitoshi, ushindi tuliopata ume mark alama moja kuelekea katika hatua ya robo finali. Tunachokihitaji Simba ni kurejea katika mafanikio tuliyokuwa tukiyafanya misimu iliyopita kwa maana ya robo finali, na ushindi wa leo maana yake ni kwamba umefungua mianya ya mnyama kuelekea hatua ya robo finali. Pongezi kubwa kwa viongozi wa Simba Sports Club kwa kufanya maandalizi makubwa. Tumekuja hapa Tunisia mapema na muda wote huo timu imekuwa kwenye uangalizi wa hali ya juu na hatimaye tumefanikiwa kupata kile ambacho tulikuwa tunakihitaji. Lakini benchi la ufundi kwa kutengeneza mpango kazi ambao umetusaidia hii leo na hatimaye tumepata matokeo. Na kwa kipekee kabisa ni wachezaji wa Simba Sports Club. Kusema kweli, kucheza kwao kwa kuto kuchoka, kuepuka kufanya makosa ndiko ambako kumetusaidia sana hii leo kuweza kupata matokeo. Ukiangalia katika mechi tatu ambazo tumeruhusu mabao yote tuliruhusu kutokana na makosa yetu wenyewe binafsi. Lakini mchezo wa leo wachezaji hawajafanya makosa binafsi na tumefanikiwa kuondoka bila kuruhusu bao. Kwa yote lazima tuwapongeze wachezaji wa Simba na tuwapongeze mashabiki wa Simba. Kwa kweli wamekuwa nasi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo wa leo. Tumepata ushindi, tunayo furaha kubwa. Sasa tunajiandaa kurejea Dar es Salaam.